Tunahamasisha pia vijana kujiunga na vyuo vya ufundi. Tunatambua vijana wanapomaliza kidato cha nne, wakati wanasubiri matokeo, ni vizuri wakajiunga na vyuo vya ufundi wakapata zile fani. Matokeo yakitoka yakiwa mazuri, kijana akiendelea advance, akienda na fani yake ya ufundi, kuna sehemu itamsaidia. Lakini matokeo yasipokuwa mazuri, ile fani pia anaweza akajiendeleza nayo kwa long course, na baadaye fani ikaja ikamsaidia kujiwezesha kujiajiri au kuajiriwa. Kwa hiyo ndugu wadau wa elimu, naombeni muendelee kuhamasisha vijana kuona umuhimu wa kujiunga na hivi vyuo vya ufundi ambavyo kwa sasa vimeunganishwa, vile VETA vimeunganishwa na NACTE. Kwa sasa hivi tuna chombo kinaitwa NACTVET ili kuboresha ubora wa hivi vyuo. Vijana hao wanaohitimu kidato cha nne, hasa wale wanaopata ufaulu hafifu, tunaomba muendelee kuwahamasisha na kuelimisha, ikiwemo pamoja na wazazi wao, juu ya umuhimu wa kujiunga na hivi vyuo vya ufundi. Lakini pia ukija upande wa Tarime mjini, tumeanzisha mpango wa kusaidia vijana kusoma chuo bure. Kwa hiyo Tarime mjini, taasisi kupitia chuo chake cha Tarime Vocational Training College ambacho ni moja ya vyuo vikubwa ndani ya kanda ya Ziwa, tunasomesha vijana wa Tarime mjini vyuo bure, na mpaka sasa tumekwisha saidia zaidi ya vijana 3,000 na mpango ni wa miaka 5 na bado unaendelea. Lakini pia ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumetoa fursa kwa walimu wako wa mkoa wa Mwanza kuweza kupata mafunzo bure kupitia chuo cha Tarime Vocational Training College. Kwa hiyo nipende kuwapatia hii ofa kwamba karibuni kwa short course kama ufundi umeme, udereva wa gari, kompyuta pamoja na fani nyingine. Tumetoa ofa ya walimu kusoma chuo bure, wanakuja kwa utaratibu ambao tutakuwa tumeweka. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, tunahamasisha watoto wa kike juu ya umuhimu wa elimu, na nipende sana kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa watoto wa kike kuendelea kupata taaluma baada ya kukatishwa ndoto zao, hasa kutokana na swala zima la ujauzito. Kwa hiyo hili kundi ambalo halikupitia hizo changamoto tunakuwa tunalihamasisha, tunalielimisha juu ya kuona umuhimu wa kuendelea kupata hii elimu. Pamoja na mambo mengine, tunatoa mafunzo katika sekta ya hoteli, utalii, tunatoa mafunzo kwa wajasiriamali ambao ni wakina mama na vijana, lakini pia tunatoa mafunzo kwa wale ambao wamekwisha pata mafunzo ya udereva mtaani bila kupitia katika vyuo, kwa wale wao pia tunakuwa tunatoa mafunzo.